PromoverTV, a home of testimonies.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya yote nijitambulishe, naitwa Daniel Fanuel, mchungaji wa kanisa la Pentecost FPC. Niko hapo Kahama mjini, pembeni kidogo na mjini. Nakuletea ujumbe wa neno la Mungu ambao Mungu alisema nami nikiwa katika maombi kuhusu bwana harusi na bibi harusi. Kabla sijaendelea, acha niombe, unaweza kuomba na mimi. Baba, katika jina la Yesu, tazama watoto wako wako katika maeneo mbalimbali wanaenda kusikiliza ujumbe huu, nami nawaleta mikononi mwako nikikuomba Bwana unifanye kama chombo na uweze kuonekana juu ya kila atakayesikia ujumbe huu, ukafanyike msaada katika maisha yake. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenituma ujumbe huu kwa ajili ya wote walioko katika ulimwengu. Mahali popote watakaposikia na waweze kulipokea neno lako likaweze kuwa hai na likawasaidia katika yote kwa ajili ya kuwaweka tayari kwa ajili ya unyakuo. Asante Yesu kwa sababu uko tayari kuwasaidia na ni makusudi yako kila mmoja aweze kunyakuliwa. Asante Yesu kwa sababu utawasaidia mahali popote walipo, ni katika jina la Yesu, amen. Basi nakuletea ujumbe wa Mungu ambao kabla sijaendelea nitakuletea kifungu cha Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 11. Nitaeleza mafupi pale, utaona jinsi ambavyo Bwana anaeleza kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao kwenda kumlaki bwana harusi. Wakati wameenda kumlaki bwana harusi, watano walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara, na hatimaye bwana harusi akalionekana amechelewa, na baada ya kuonekana amechelewa wote walisinzia, walilala. Na usiku wa manane ikasikika sauti ikisema, haya tokeni, bwana harusi anakuja. Wale watano wapumbavu walizitwaa taa zao wakaziwasha, lakini hazikuweza kuwaka. Lakini wale wenye busara walipotwaa taa zao wakaziwasha zikawaka. Na wale wenye wapumbavu wakawaomba wale wenye busara kwamba tupeni mafuta kidogo. Walipowaomba mafuta kidogo, walisema mafuta hayatoshi sisi na ninyi, nendeni kwa wauzao mkajinunulie wenyewe. Waliweza kuondoka. Wakati wameondoka, bwana harusi alifika na aliondoka na wale ambao tayari walikuwa wako tayari, ambao ni wenye busara. Na wale wapumbavu walipoweza kurudi, waliweza kutafuta nafasi ya kumfikia bwana harusi, wakakuta mlango umefungwa, na hatimaye bwana harusi alisema, ondokeni kwangu, siwajui. Ujumbe ambao Mungu amenipa ni kuhusu bwana harusi na bibi harusi. Kama ambavyo tumeona hapo tuliposoma katika kitabu hicho cha Mathayo, ndivyo ambavyo Mungu alinionyesha nikiwa wakati nimemaliza maombi ya muda mrefu, nikaona ni watu wanahamishwa kutoka sehemu ya kwanza kwenda sehemu ya juu. Wakati wanahamishwa wale watu, niliweza kuona jinsi ambavyo watu wanavutwa kama sumaku, wanahamishwa na ghafla, na mimi nilihamishwa. Nilivyohamishwa nikijikuta niko sehemu nyingine kabisa ambayo sio kama ile sehemu niliyokuwa nayo mara ya kwanza. Nilipofika mahali pale juu, nilisogezwa sehemu ambayo ilikuwa pembeni kidogo na wale ambao tulikuwa nao pale wakati tumenyakuliwa, tumehamishwa. Niliposogezwa mahali pale, nilisikia sauti za watu wanalia. Kule chini palikuwepo kama shimo refu, nikasikia kwenye shimo lile refu kama kule tulipokuwa tunatolewa wakati tunahamishwa, nikasikia watu wanalia, vilio vikubwa wanalia. Katika sauti niliposikiliza, nilisikia sauti zikisema, tunaomba nafasi hata ndogo ya kuweza kujikaramilisha, ya kuweza kutubu. Wakati wanalia, sauti zikitoka kwa nguvu nyingi. Nilisikia Yesu nilikuwa naye pale akaniambia hivi kwamba bwana harusi na bibi harusi wamekutana, na hawa wanaolia ni wale ambao wamebaki, maana muda umeisha, waliuchezea muda wao na wamebaki. Wakati huo nikasikia kama hali ya kulia sana kwenye lile bonde la chini ambapo tulikuwa tumetoka, lakini lile bonde lilikuwa limetenganishwa, tulikuwa hatuwezi kuonana tena na wale watu, isipokuwa nilikuwa nasikia vilio vyao, sauti za watu wakilia kwa sauti kubwa. Baada ya hapo nikaambiwa, nikatolewa kwenye yale maono, nikasikia sauti inaniambia niwaambie bwana harusi ambao bado hawajajikamilisha wajikamilishe haraka sana, kwa sababu Bwana anaenda kuchukua bibi harusi. Nilipoambiwa maneno hayo, nikaambiwa nende nikawaambie. Wakati ninaendelea kutafakari, nikasikia msukumo ndani yangu na uchungu mkubwa, nilipoweza kuhisi kana kwamba inawezekana nitashindwa kufikisha ujumbe ulimwenguni kote, lakini nikaona ni vizuri niweze kusema na wale ambao watasikia watasikia. Na baada ya hapo nilipelekwa kwenye picha nyingine, nikaonyeshwa watu ambao walikuwa maarufu, walikuwa watu maarufu kwa duniani, wakisikika kwamba ni watumishi wa Mungu wakubwa walioheshimika. Nilipoonyeshwa wale watu, nikaambiwa unawaona hawa wamebaki kwa sababu walipoanza wengine vizuri wakaanza na Mungu, baadaye walianza kukengeuka taratibu, wakaanza kupenda fedha za aibu, wakaanza kuwa na kiburi, na wengine wakajiingiza katika zinaa, na wengine wakajiingiza katika maagano ya kishetani. Wakati ninaonyesha wale watu, ndipo niliposikia uchungu, nikatamani niwahubiri watu wote duniani, lakini nikasema basi Mungu wewe wajua, naomba rehema. Nikaanza kumwomba Mungu neema, nikaanza kumwomba Mungu neema. Mungu akaniambia ya kwamba ndio maana Mungu ameniambia nikawaambie ya kwamba kuna watu ambao wamejichafua kuanzia kwa sababu wamejichafua, ni vizuri waache njia zao mbaya, wageuke, wamgeuke Mungu wao, wasiwe kama wale wanawali wapumbavu watano ambao walikuwa taa zao wasitwae na mafuta. Nikaambiwa kwamba hawa watu wengine, watumishi wengine, ni walikuwa watumishi wazuri, lakini walikengeuka kama nilivyokuambia kwamba waligeukia mambo yao. Baada ya hapo nikaambiwa ya kwamba hebu tazama. Nikatazama, nikaona watu wanashangaa, wengine wanazomewa. Nilipotazama nikaona watu wanazomewa na wengine wanashangaa. Nikaambiwa kwamba duniani kuna mambo ambayo yanaenda kutokea ambapo wataanza kuona watu wa ulimwengu ya kwamba si fulani huyu alikuwa mchungaji mkubwa, alikuwa mtumishi mkubwa, alikuwa anajulikana, alikuwa na vyeo vikubwa, alikuwa na mambo makubwa. Je, kwa nini amebaki? Wanamshangaa. Nikaambiwa kwamba ndivyo ambavyo watu wa dunia watawashangaa watu ambao ni watumishi wa Mungu waliogeuka wakaacha njia ya Mungu. Watu wa dunia watawashangaa watakapoona kwamba wamebaki. Ndipo Mungu akaniambia kwamba bibi harusi amebakiza nafasi moja tu. Na wewe kama ni bibi harusi, hebu sikiza ujumbe huu. Bibi harusi amebakiza nafasi moja tu ya kutengeneza, kwa sababu bwana harusi anaenda kulichukua kanisa lake, anaenda kuchukua bibi harusi wake. Kwa hiyo wanaenda kukutana na wataingia katika furaha yao, kwa sababu muda umeisha na muda umeisha. Na kwa sababu umeisha, hebu angalia wewe mwenyewe kama hujajitengeneza, hujajikamilisha. Nimeambiwa nikwambie kwamba bibi harusi amebakiza nafasi moja, na sitaacha kukwambia, ninakwambia amebakiza nafasi moja, ndivyo nilivyoambiwa. Kwa hiyo sijui Mungu anakusudi nini na wewe, lakini nimeambiwa umebakiza nafasi moja. Kama umejichafua kwa njia yoyote, kama umemtenda Mungu dhambi kwa njia yoyote, tengeneza. Bwana akaniambia kuna watu wengine ambao Mungu amewapa kazi, lakini wamegeukia mambo yao. Wamegeukia mambo yao, wametanguliza shida zao, wakisema kwamba wana shida mbalimbali, kwa hiyo hawawezi kumtumikia Mungu wakiwa na shida hizo. Nataka nikwambie kwamba bwana harusi anaenda kuwachukua watu wake, na utabaki kama usipotengeneza. Na kumbuka, mbinguni hawaingii kwa sababu ya umaarufu, hawaingii kwa sababu ya vyeo, hawaingii kwa sababu ya kuwa na mali nyingi, hawaingii kwa sababu ya umaarufu fulani. Unaingia mbinguni kwa sababu ya utakatifu wa wewe kuweza kulishika neno na kutii Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye mwenyeji wetu na ndiye ambaye anatuandaa mabibi harusi ili tuweze kumlaki Yesu mawinguni, tuweze kuwa tayari. Sikiliza, wakati naendelea, Bwana akaniambia nikwambie ya kwamba nafasi hii ukiichezea utalia na kusaga meno.
Napenda nikwambie kwamba ni vizuri uweze kutengeneza na Mungu wako. Wakati naendelea kusikiliza Mungu anavyonielekeza, nikaambiwa ya kwamba kuna watu ambao mpaka leo kuna mawasiliano mazuri ya bibi harusi na bwana harusi. Kuna mawasiliano mazuri. Kama husikii mawasiliano mazuri na bwana harusi au na Roho Mtakatifu vizuri, hebu tambua ya kwamba una nafasi ya kutengeneza ili uweze kurudisha mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu asilimia kubwa watu wamemwacha Mungu na sauti ya Mungu imekoma kwao. Lakini Mungu akaniambia kwamba hadi leo kuna mawasiliano ya karibu ya bibi harusi na bwana harusi kwa habari ya unyakuo huo ambao unaenda kutokea kwa jinsi ambavyo Mungu anaenda kuchukua kanisa lake, na kwa sababu mawasiliano hayo yapo kwa kina zaidi. Kama wewe uko miongoni mwa watu wanaojua kwamba ni bibi harusi, lakini mawasiliano ya wewe na Roho Mtakatifu hayako vizuri, ni vizuri ukatafuta kutengeneza mahali ambapo pamesababisha mawasiliano yako na Mungu yaweze kupungua. Hebu jichunguze, jiangalie mawasiliano mlionayo, je, yako vizuri? Kama hayako vizuri, ndugu yangu, utabaki. Bwana harusi anaenda kukutana na bibi harusi na anaenda kumtwaa, na watabaki duniani wakilia na kusaga meno. Nilipoona wakati nimeonyeshwa sehemu nyingine, nikaona dunia kama wamebaki na majukumu yao, yani kila mtu anaendelea na majukumu yake, lakini watu waliokuwa makanisani walibaki wanalia, wanaomboleza. Nikaambiwa kwamba kuna maisha ambayo yatakuwa kama yanaendelea, lakini muda si mrefu yatatoweka, yataingia kwenye shida na matatizo mazito. Sikiliza nikwambie, kama mawasiliano yako, narudia, kama mawasiliano yako na bwana harusi hayako vizuri, kumbuka utengeneze, maana bwana harusi anaenda kutwaa bibi harusi. Na nikaambiwa kwamba kuna mawasiliano ya karibu kabisa, ya karibu sana na ya bibi harusi na bwana harusi kwa habari hiyo ya unyakuo. Na kiburi, mtu atakapokuwa na kiburi hakitamsaidia. Mtu akisema kwamba anajivunia kwa sababu ana umaarufu, anaona mambo makubwa, bila kuwa na mawasiliano mazuri na Roho Mtakatifu, utabaki kama hautakuwa vizuri na Mungu katika maisha yako. Na kwa sababu umenisikiza ujumbe huu, ni ujumbe ambao unahusu bibi harusi na bwana harusi kwa habari ya unyakuo. Nimeambiwa muda umeisha na bibi harusi amebakiza nafasi moja. Kama wewe uko miongoni mwa bibi harusi, nafasi hii itumie kuweza kujiandaa kwa kutubu na kumrudia Mungu wako. Kama ulipewa kazi na Mungu ukaiacha, mrudie Mungu. Kama ulikengeuka kwa njia moja au nyingine, wewe unajijua. Kama ulikengeuka kwa njia moja au nyingine, jirekebishe. Na kama hujaokoka lakini una shauku ya kwenda mbinguni, ebu tubu leo. Ebu mugeukie Mungu. Yesu anakuja kuchukua kanisa lake. Kumbuka Sodoma na Gomora, kumbuka wakati wa Nuhu, waliambiwa kama tunavyosema, lakini watu walipuuza, na kama walipuuza yalitokea. Yalipotokea walibaki na majuto, na ndivyo ambavyo hata leo watu wakipuuza watabaki na majuto.
PromoverTV, a home of testimonies.
Okay, kabla haujafika tamati mchungaji, hebu tueleze haya maono ambayo umeyaona, uliyaona ilikuwa ni kwenye mfumo gani? Ilikuwa ni kwenye mfumo kupitia ndoto, ama ilikuwa ni wakati wa maombi, ama uliyaona maono hayo ukiwa unatembea? Ilikuwa ni wakati gani? Lakini pia ilikuwa ni mwaka gani wakati unapokea hayo maono?
Ya, nashukuru. Na wakati naona maono haya, kwanza kabisa nilikuwa nimemaliza maombi ya siku nyingi. Ninaposema maombi ya siku nyingi, maana yake ni zaidi ya siku 7 ya maombi hayo ambayo nilikuwa nimemaliza nikiombea huduma na nikiombea kazi ya Mungu, nikiombea kanisa. Na mwaka huu mwezi wa 7, 2024 mwezi wa 4 ndipo Mungu akanionyesha maono hayo. Maono hayo niliyaona. Awamu ya kwanza nilikuwa kama niko kwenye usingizi mdogo, yani usingizi mwepesi, yani kama usingizi, yani kuna ile hali unakuwa kama ka usingizi kanapita kidogo, halafu unaona maono, na baada ya kuyaona yale maono ndipo ambapo nilitoka kwenye yale maono, ghafla ndipo nikasikia sauti. Ile sauti ilikuja Ambayo kwa sababu nina wakati mwingi ambapo nimekuwa nikiongea na Mungu katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo ile sauti sikusita kujua kwamba sio ya Mungu au ni ya Mungu. Nilijua moja kwa moja ni ya Mungu kwa sababu mara kwa mara nimekuwa nikiongea na Mungu. Kwa hiyo ile sauti ilipokuja nikaambiwa kwamba ni mimi Yesu na kuambia na kutuma uwaambie ya kwamba naenda kulichukua kanisa langu. Kwa hiyo waambie bibi harusi wawe tayari, na nimewapa nafasi moja ndogo ambayo ni nafasi ya mwisho ya bibi harusi kujiandaa ambaye hajajiandaa, na wale ambao wameshajiandaa maana yake waendelee kuvumilia, muda si mrefu naenda kuwatwaa. Na hapo ilikuwa baada ya kuona ile kama kausingizi kama ipita, nikaona kwenye kale kausingizi ni kadogo sana, nikaona yale maono. Ile kwenye usingizi ilichukua kama sekunde chache tu, kwa sababu kwenye usingizi yani kama yani picha tu kwa sekunde kama yani nisema hata ndani ya dakika moja dakika mbili hivi, kwa sababu ile ilikuja tu kama video inapita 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 tayari, na ilivyokuwa inapita kwa muda mfupi, lakini bado ilikaa kwenye picha ya akilini mwangu kile ambacho nimekiona ndani ya muda mfupi. Ndipo nilipotoka kwenye ile picha nikajikuta niko kwenye hali ya kawaida. Ndipo nikasikia sauti inaniambia ni mimi Yesu, nimekuonyesha haya, ninataka waambie bibi harusi wangu na wajiandae kwa sababu nimewapa nafasi ndogo ambayo imebakia ili niweze kuchukua bibi harusi wangu. Kwa hiyo katika ile sauti ilichukua kama sekunde kadhaa au tuseme kama dakika moja, kwa sababu nilikuwa napata maelekezo ya kwamba niwaambie, nikihimizwa na ikakaa ndani ya moyo wangu na nikasikia msukumo na mzigo mkubwa wa kuweza kusema na wa ulimwengu au wa mabibi harusi au kanisa.
Ni lini hasa ambapo umeelezwa kwamba huo unyakuo utafanyika?
Wakati naambiwa, sikuambiwa majira na nyakati, niliambiwa kwamba wawe tayari, muda si mrefu analichukua kanisa lake, bibi harusi anaenda kukutana na bwana harusi. Sikuambiwa muda kama kwa majira na nyakati, hapana. Nimeambiwa tu kwamba wawe tayari, muda si mrefu anachukua kanisa lake, anachukua bibi harusi wake. Kwa hiyo wale ambao ni bibi harusi ambao hawajajikamilisha wafanye haraka wajikamilishe, na wale ambao ni wanahitaji kwenda mbinguni, ambao ni mabibi harusi wanahitaji wao mabibi harusi lakini hawajaokoka, waokoke waweze kuwa tayari kunyakuliwa na wao.
Ulitueleza hapo awali kwamba kuna wachungaji ambao uliona wameachwa katika unyakuo na wewe unawafahamu ni wachungaji maarufu. Tunaweza tukawafahamu ni akina nani? Uwataje kwa majina, unaweza?
Siwezi kutaja kwa manufaa ya kiofisi kwa sababu tunapopewa ujumbe huwa saa zingine haturuhusiwi kufanya vitu vingine vya kusema moja kwa moja ni fulani fulani amebaki, lakini ninachokijua ni kwamba nilichoambiwa nikaonyeshwa, nilionyeshwa miongoni mwa watu ambao ni maarufu kwa duniani na wengine wako Tanzania, ni maarufu katika utumishi, wanaonekana ni watu maarufu na watu wanawaheshimu na watu wanawapenda, wanaonekana kwamba ni watu wako juu. Lakini wakati ule kanisa likiwa limenyakuliwa niliona wamebaki, lakini wakati naonyeshwa watu hao kwamba wamebaki, nilikuwa mimi tumeshanyakuliwa, niko na Yesu. Ni kuna sehemu ambapo nilikuwa nimesogezwa. Kumbuka kuna sehemu tulitwaliwa tukawekwa, lakini baadaye nilipewa mimi nafasi nikapelekwa kwingine pembeni. Yaani tulikuwa kama upande huu, nikapelekwa upande kama huu. Lakini huku ndipo nilipoona watu wanalia na kuomboleza, nikisikia vilio vyao, lakini sikuwaona mara ya kwanza. Lakini baadaye nilikuja nikaonyeshwa sasa picha ya jinsi ambavyo wale ambao walikuwa maarufu wakiwa wamebaki, nikaonyeshwa ni hawa hapa ni watu ambao walikuwa maarufu. Wengine ninawafahamu, ninawaona kwenye mambo ya TV, nawaona kwenye mambo ya ma television, na waona wako wanaonekana ni watu ambao ni maarufu kweli, wanaonekana maarufu, lakini walikuwa wamebaki. Wengine baadhi ninawafahamu kwa njia ya picha, kwa sababu wengine sijaona nao live, lakini kwa njia ya picha niliwaona na nikawaona kule kwamba walikuwa wamebaki. Lakini na Tanzania walikuwepo. Maana wale wakati naambiwa kwamba wamebaki, niliambiwa kwamba ni kwa sababu wengine wamejiingiza kwenye maagano ya kishetani, na wengine wameingia kwenye uzinzi, wengine wameenda kwenye kupenda fedha na wameacha Mungu, wamebaki na vyeo, wamebaki na maarufu. Basi
Umesema huwezi kuwataja, sawa. Je, ni kwa sababu zako mwenyewe binafsi ama ni maelekezo ulipewa na Yesu kwamba usiwataje?
sikuambiwa kwamba niwataje, isipokuwa nilichohimizwa ni kwamba niwaambie watu wote ambao walikuwa wamesimama vizuri na Mungu, Wakaacha, wasidhani kwamba wataenda kwa sababu ya umaarufu, waache hizo tabia wamrudie Mungu wao. Kwa hiyo kutokuwataja ni kwa manufaa yangu mwenyewe ya kiofisi, kwa sababu huduma kama hii ya maono huwa kuna vitu ambavyo haturuhusi kufanya, na si hao tu, kuna wengine ambao kuna huduma ambazo unakuta hata kama nahudumia mtu mmoja, Mungu anaweza kuniambia, lakini nikaambiwa pia kama mtu mwingine alimfanyia vibaya, ni siruhusi kumwambia kwa sababu ya kutengeneza usalama wao pia katika mazingira ya kawaida.
Hebu tupatie japo sifa za hao wachungaji ambao wataachwa. Umesema huwezi kuwataja, sawa, lakini hebu taja basi sifa gani wanazo ili tuweze kuwafahamu kwamba wachungaji wa sifa kama hizi hawatakubalika ama hawatanyakuliwa.
Watu miongoni mwa watu ambao wana sifa ni kwamba nimetumia neno la pamoja kwamba walio maarufu. Kuna watu miongoni mwa walio maarufu, sio wote ambao ni maarufu watabaki, hapana. Miongoni mwa watu wachungaji ambao ni maarufu ambao walikuwa na Mungu na wakamwacha Mungu, wasijidanganye kwamba wataenda mbinguni kwa sababu ya umaarufu wao au kwa sababu ya sifa zao au kwa sababu ya wingi wa watu walionao. Wajue kabisa kuenda mbinguni wataingia kwa sababu ya utakatifu. Kwa hiyo watu ambao ni maarufu lakini wamemwacha Mungu, wao wenyewe wanajijua. Nisiseme kwamba wale wenye kufanya kitu fulani na kitu fulani, hapana. Niseme tu kwamba wao wanajijua kwamba wamekubaliwa na Mungu au hawakubaliwi na Mungu. Lakini miongoni mwa maarufu wengine wajichenguze, waangalie njia zao, walianza na namna gani na Mungu na wanaendeleaje na Mungu mpaka leo. Je, wana mawasiliano kama ya awali na Mungu? Kama wanajijua kwamba wamemwacha Mungu, wakihalalisha kwamba umaarufu utawasaidia au sifa zitawasaidia, watakuwa wamekosea na mbinguni hawataingia. Mungu ndivyo, Yesu ndivyo alivyoniambia wakati ananionyesha watu ambao wanakimbiliwa, wanaonekana wanakimbiliwa na wapendwa na watu, lakini kwa sababu hawakusimama na Mungu vizuri, watabaki bila kujali wana watu wangapi au bila kujali wana vyeo au wana sifa za namna gani au ni matajiri au ni maskini.
Hiyo ni kwa wao wenyewe wanajifahamu, sawa. Lakini hebu tueleze kwa washirika ama waumini wa kawaida, wao watafahamu vipi? Yaani yule ambaye sio huyo mchungaji ambaye anaachwa, lakini ni mshirika wa kawaida, anataka awe salama, pengine japo afahamu ili asije akawa amejichanganya kuingia kwenye makanisa kama hayo. Mshirika wa kawaida atafahamu vipi?
Kwa washirika wa kawaida, Mungu ameshatoa maelekezo kwamba wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo nitanukuu andiko hilo kwa habari ya washirika ambao wanaingia kwenye sehemu ya kwa sababu ya kuona umaarufu au kuona sifa za yule mtumishi bila kujali yeye na mawasiliano yake na Mungu. Kwa hiyo wote wanaonekana kama ni watumishi wa Mungu, lakini kinachomsaidia mshirika ni kumsikiliza Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndiye ambaye anajua huyu ni mtumishi wa Mungu na huyu sio mtumishi wa Mungu. Huyu anaenda ameshamwacha Mungu, huyu hajamwacha Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu awe mwamuzi katika maisha ya washirika, na mbaya zaidi ni washirika ambao wanatangatanga. Wanaotangatanga ni vizuri kumsikiliza Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akiwa kiongozi wake huyo mshirika, itamsaidia kupata kuingia mahali ambapo atapata msaada ambao utamsaidia kuingia mbinguni. La sivyo, siwezi kukuonyesha vipengele vingine, lakini Roho Mtakatifu ndio kiongozi wa kweli na ndiye ambaye anapaswa aweze kuwa kielelezo cha mahali ambapo wewe unaenda kuabudu au mshirika anaenda kuabudu, ili aweze kujua kwamba ni mahali sahihi, ni pa namna gani, au ni kwa nani, au ni kwa mchungaji nani. Hiyo itamsaidia kupata sehemu sahihi bila kusema kwamba fulani amefanya kitu moja mbili tatu. Mimi niseme tu kwa ufupi, Roho Mtakatifu awe mwamuzi wa mshirika yeyote ambaye ameenda, saa zingine amesafiri, ameenda kwenye mkoa mwingine, asikize Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atamsaidia kujua mahali sahihi ambapo atamwabudia Mungu. Hiyo itamsaidia, ndio kielelezo sahihi na ndio uongozi sahihi na ndio tiketi sahihi ili aweze kupata sehemu sahihi.
Na kwa yule ambaye hana Roho Mtakatifu, atafanya vipi aweze kumpata huyu Roho Mtakatifu?
Kwa wale ambao bado ni wachanga, tunaweza kusemea hivyo, ambao hawajajua namna ya kuweza kumsikia Roho Mtakatifu, Hapo nitazungumzia kwa wale ambao ni wachanga sasa, ambao yamkini ameokoka na akahama kutoka mkoa kwenda mkoa mwingine au sehemu kwenda sehemu nyingine, na anahitaji kule alikoenda aweze kupata kanisa sahihi au sehemu sahihi ya kuabudia Mungu. Ni vizuri akaweza kusikiliza amani ndani ya moyo. Kuna kitu ambacho kinaitwa amani ya Kristo. Amani ya Kristo ni kitu ambacho kinakuwa ndani ya moyo wa mtu, na mtu yeyote hata kama ameokoka au hajaokoka. Kwa mfano, anaweza kutaka kusafiri akasikia anakosa amani, maana yake inatakiwa asisafiri, kwa maana ya kwamba kule mbele yake kuna shida. Kwa hiyo amani ya Kristo inamsaidia kumlinda mtu yeyote, au ameokoka au hajaokoka. Ni vizuri asikize amani ya Kristo, kwa sababu hiyo itamsaidia kujua kwamba hilo kanisa nataka kwenda kuabudu, je, nina amani nalo? Na kama hana amani nalo, asiingie pale, maana yake Mungu atakuwa amemzuia kwa njia ya amani ya Kristo. Amani ya Kristo ni kwa mtu yeyote.
Na kwa wale ambao hawajaamini huu ushuhuda wako, hawajaamini haya maono, huu ujumbe ambao umeutoa, ama unaweza ukawaaminishaje ili kuthibitisha kwamba huu ujumbe ni wa kweli, ukitofautisha na jumbe nyingine ambazo wapo wengine ambao wamekuwa wakileta jumbe kama hizi, kumbe ni za uongo? Huwa kwako tutaamini vipi kama una ukweli ndani yake?
Ya uthibitisho ni kwamba kama yeye huyu anayekuwa na mashaka na ujumbe huu, kama ni mtumishi wa Mungu, ninaamini kwamba ataweza kumwomba Mungu na Mungu atamthibitishia. Naomba nirudie kidogo ushuhuda mmoja. Nilienda mkoa fulani ambao nitauhifadhi, sitausema jina. Nikawa nimetumwa juu ya kanisa lile ambalo liko mahali pale kwenye mkoa huo. Nilipofika pale, nilifika nikamwambia Mungu amenituma. Hajawahi kuniona hata siku moja. Nilipomwambia kwamba Mungu amenituma ya kwamba nifikishe ujumbe fulani ambao nilikuwa nimetumwa, aliniambia, mchungaji aliniambia hatuna nafasi. Aliponiambia kwamba hatuna nafasi, lakini baadaye nikiwa ninaondoka natoka getini, akasikia sauti ndani ya moyo wake inasema, msikilize kwanza ujumbe wake ukoje. Akatuma mjumbe akanifuata, akaniambia njoo na kuita askofu mchungaji. Nikarudi tena, akaniambia kaa hapo, ujumbe wako unasemaje? Nikamweleza, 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 nikamwambia ujumbe ni huu hapo. Akaniambia subiri, ilikuwa siku ya Ijumaa, akaniambia subiri na Jumapili nitakuunganisha na viongozi, tutakupa wakati mwingine ambapo tutaleta huo ujumbe tukiwa na viongozi wengine. Nikawa nimekaa pale nikasubiri, lakini wakati ninasubiri waliingia kumbe kwenye maombi. Walipoingia kwenye maombi, baadaye niliambiwa Jumapili hii unatuhudumia. Wakati nimefika Jumapili, nilipewa nafasi nikahudumia. Kanisa lilifurika nguvu za Mungu. Lilipofurika nguvu za Mungu, ndipo ambapo yule mchungaji akasimama baada ya kumaliza wewe ujumbe, akaniambia hakika huu ni ujumbe wa Mungu. Hebu angalieni ujumbe huu, ndani ya miezi 5 iliyopita yupo ambaye alitoka Kongo akaleta ujumbe kama ule ule. Akasema ujumbe huu Mungu ameuthibitisha kwa sababu tunakumbuka. Wakasema ndio. Wakati ninamalizia watu walibubujika wakamtukuza Mungu, wakamgeukia Mungu. Kwa hiyo baada ya kwamba tumemaliza ibada, nilienda kwenye ofisi ya mchungaji, ndipo wakaanza kuniambia kwamba wakati tumeanza kuomba, tunakusubirisha, tulianza kumwomba Mungu. Mungu alifunua, mama mchungaji aliona mtoto mweupe amevaa nguo nyeupe ametoka mbinguni anashuka. Alivyosimama mbele ya madhabahu, yule mtoto alisimama akahudumia kanisa. Alivyohudumia kanisa likajaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lilipojaa nguvu ya Roho Mtakatifu, ndipo Mungu akaondoa ile picha. Ndipo yule mama mchungaji akasema hivi, huyo aliyekuja ni mtumishi wa Mungu na ujumbe aliouleta ni ujumbe ambao ametumwa na Mungu, na kwa sababu hiyo mpokeeni, msikie ujumbe huo. Kwa hiyo wakaanza kunishuhudia kile kilichotokea. Kwa hiyo mtu kama ana mashaka na ujumbe huu amuombe Mungu, kama ni mtumishi wa Mungu atapata ujumbe sahihi. Sina mashaka na hilo.
Na wewe binafsi, je, unaamini kwamba shetani amekuwa akileta maono kwa watumishi wa Mungu? Yaani wanaona kama ni maono sahihi kutoka kwa Mungu, kumbe ni maono kutoka kwa shetani. Umewahi kusikia hii na unaamini nini katika hilo?
Maono ya kutoka kwa shetani, nirudi kidogo kujielezea kidogo. Mimi nina tangu 2002 ndipo nilipoanza kusikia sauti ya Mungu, na ndipo Mungu alipoanza kunituma katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo humu katikati nimejifunza vitu vingi na nimeelekezwa vitu vingi, Mungu akinifundisha na akinielekeza jinsi ambavyo maono ya shetani yakoje na maono ya Mungu yakoje. Kwa hiyo sina mashaka na hilo, nafahamu kwamba kuna mambo ambayo shetani anafanya, lakini kama mtu ni mtumishi wa Mungu, hawezi kupokea ujumbe wa shetani alafu ashindwe kujua kwamba hapa shetani amesema na mimi. Haiwezekani. Kwa sababu kitu kinacholeta shida ni kwamba yeye mtumishi anajua njia zake haziko vizuri na Mungu, lakini pia anakwambia kwamba Mungu amesema na mimi. Manake Mungu hawezi kusema na mtu wa namna hiyo kama hajatengeneza. Kwa hiyo ujumbe wa shetani upo na shetani anafanya kazi, lakini ninachokisema, mtu aliyesimama na Mungu, Mungu anampa neema ya kuweza kujua yale ya shetani na yale ya Mungu. Kwa hiyo lazima vitofautiane, kwa sababu nina wakati mrefu nikisikia sauti ya Mungu nikielekezwa, si kwa ujumbe huu tu, nimeagizwa hata nje ya nchi, nimekuwa nikipeleka ujumbe sehemu tofauti. Kama ni kanisa moja, ninapeleka moja kwa moja kwa ile kanisa, lakini kama ni mtu binafsi nimekuwa nikipeleka, na walio wengi ambao nimekuwa nikiwaeleza, ambapo nimekuwa nikipeleka, wanathibitisha ya kwamba Mungu kweli ametuona. Kwa hiyo sina mashaka ya kwamba ujumbe huu sio wa Mungu. Nina uhakika ya kwamba ni ujumbe wa Mungu, ijapokuwa upande wa pili shetani huwa anatoa ujumbe, lakini mimi nimeshapata neema hiyo ya kujua ujumbe wa Mungu na ujumbe wa shetani.
Je, kuna maeneo ambayo pengine umewahi kupeleka ujumbe wako ukakataliwa?
Kuna mahali ambapo ni sitasema ni wapi, lakini nimewahi kupeleka ujumbe, lakini naona kitu kicholeta shida ni kwamba miongoni yule mchungaji ni bonge, ni mrefu na ni mnene. Sasa na nilipofika nikamwambia Mungu amenituma, alichofanya aliniangalia, kaniangalia kuanzia juu mpaka chini, halafu akaniambia ya kwamba kama Mungu angekuwa amekutuma angekuwa amesema na mimi. Sasa nikajiuliza kama Mungu hajasema na yeye, basi Mungu angemwambia kwamba tapeli atakuja. Sasa vyote Mungu hajamwambia. Nikasema basi, lakini nikagundua kwamba aliniangalia jinsi nilivyo, akahisi kana kwamba Mungu akitaka kusema na mtu labda anasema na watu ambao wana miili mikubwa, ni warefu au wana vyeo fulani, labda mimi nimfananisha hivyo, lakini nilipeleka ujumbe na hakuupokea.
Kuna hatari gani ya watu kukataa ujumbe ambao unatoka kwa Mungu? Je, kuna madhara yoyote?
Katika jumbe mbalimbali ambazo nimejifunza kuhusiana na pale ambapo Mungu anakuwa amenituma au ametuma mtu mwingine, kama wale waliokusudiwa waweze kurekebisha njia zao, kwa sababu jumbe huwa zinapokuja zinakuja kwa ajili ya kumwelekeza mtu aweze kurekebisha njia zake, aweze kurekebisha maisha yake, amgeukie Mungu. Kwa hiyo jumbe nyingi za kimungu ni za matengenezo, na ndio maana hata ujumbe huu ni wa matengenezo baina ya mtu ambaye amemwacha Mungu na ili amrudie Mungu. Kwa hiyo madhara yanakuja baada ya kwamba hajatekeleza kile ambacho Mungu amekusudia kifanyike. Yule mtu ataendelea kuwa mbali na Mungu, Mungu ataendelea kumwacha, na matokeo yake anaweza kupata madhara kwa namna ya kuharibikiwa katika yale ambayo Mungu alikuwa amemwelekeza akakataa, au anaweza kuharibikiwa siku ya mwisho ambayo itakuwa siku ya kuwatenga kondoo na mbuzi. Maana yake yeye atakuwa ni miongoni mwa mbuzi ambao walikataa kutii sauti ya Mungu, na huko patakuwepo na vilio na kusaga meno, na hayo ndio madhara atakayoyapata.
Sawa, basi nikupatie hii nafasi kwa ajili ya kuzungumza na mtu mmoja yule ambaye amefuatilia huu ujumbe, yeye ameukubali na anasema yuko tayari kutengeneza, yuko tayari kwa ajili ya kumpokea bwana harusi.
Wakati nataka kuzungumzia hawa ambao wamenisikiliza na wameweza kuona kwamba ujumbe huu unawafaa na ni ujumbe wa Mungu, ninapenda niseme kwamba neema hii ambayo Mungu amewapa, kama ambavyo tumeona kwamba Mungu ametoa nafasi moja kwa bibi harusi, nafasi hiyo moja ni neema. Neema hii ambayo Mungu ameitoa kwa yule anayenisikiliza na anayeniona, ninaomba niseme kwamba asitumie vibaya. Neema hii itumie vizuri kwa kumgeukia Mungu, kwa kuweza kuacha njia zako mbaya na uweze kumgeukia Mungu katika nafasi hii. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni vizuri nafasi hii Yeyote anayenisikiliza, yeyote anayeniona, aitumie vizuri kwa habari ya kumrudia Mungu na kuweza kurekebisha njia zake na aweze kufaa kwa ajili ya unyakuo. Kwa hiyo niseme tu kwamba sina mengi zaidi, lakini nataka niombe tu na wale wachache ambao wako tayari kuweza kumgeukia Mungu wao, kuweza kuacha njia zao mbaya, ambao wana shauku ya kuweza kuingia mbinguni, ambao hawajaahirisha kwenda mbinguni, maana miongoni mwa watu wengine wameshaahirisha, na ndio maana wanavunja mioyo hata watu wengine. Lakini wewe ambaye unanisikiliza na unaniona, niseme kwamba kama bado una chembe chembe ndani ya moyo wako kuweza kusikiliza, kuweza kuwa na shauku ya kunyakuliwa, hebu kama ulikuwa umejichanganya kwa njia moja au nyingine, au ulikuwa umekwazwa ukaacha kazi ya Mungu, ulikuwa umevunjwa moyo, ulikuwa umekatishwa tamaa, ulikuwa umetengwa, ukaona kana kwamba hakuna hata sababu ya kuendelea na kazi ya Mungu au kuendelea na wokovu, hebu nikuombe uangalie kwamba kila unachokifanya, angalia kufanya kile kinachompendeza Mungu ili uweze kusimama na Mungu, maana Mungu anasema kwamba niko pamoja na wewe hata kama uko kwenye shida au kwenye matatizo, yeye yuko pamoja na wewe. Kumbuka kuna msemo mmoja ambapo mimi huwa natumia, nasema hivi, nisikize vizuri. Nasemaga hivi, dhambi matatizo au majaribu hayamuondoi Mungu ndani ya mtu. Dhambi hata kama ikiwa ndogo inamuondoa Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo usikubali jaribu likakuondoa mbele za Mungu kwa kutenda dhambi. Simama pamoja na Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Tafuta kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu atakunyakua. Yesu atakapokuja utakuwa miongoni mwa wale watakaofutwa machozi, watakaopumzishwa. Kwa hiyo ninapoenda kukupa nafasi hii ya kuomba na mimi ili upatanishwe wewe na Yesu, ninaomba unisikilize na uweze kunifuatisha maneno nitakayosema kama uko tayari. Kwa wale ambao wako tayari, naomba niombe na wewe ambaye uko tayari kumrudia Mungu kwa kuweza kutubu dhambi zako. Umetambua mahali ulipokosea, umetambua mahali ulipopungua mbele za Mungu, umetambua sauti ya Mungu imepungua mbele za ndani yako, umetambua sehemu yoyote ulipoweza kukengeuka, uko tayari kuweza kumrudia Mungu kupitia ujumbe huu. Unaweza kunifuatisha kwa maneno haya yafuatayo. Sema: E Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi. Nimelisikia neno lako, nimesikia ujumbe huu, nimeamua kukugeukia e Yesu. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Tangu leo nimeamua kugeuka na kuacha dhambi zangu zote. Ee Yesu, nipokee, unifanye kuwa mwanao. Tangu leo niko tayari kukutumikia. Asante Yesu kwa kunipokea. Ni katika jina lako Yesu naomba nikishukuru. Amen.
Sawa. Kwa kumalizia, hebu tueleze pia ukiwa kama mchungaji na baada pia kupewa ujumbe kama huu na baada pia kusoma majira na nyakati, unavyoona kwa mtazamo wako, ni kama baada ya muda gani hasa unyakuo unaweza ukatimia katika nyakati hizi tulizo nazo?
Unajua, mara nyingi ujumbe unapotoka, mara nyingi ni kana kwamba ukiwa katika ule uwepo wa ujumbe, yani hata hapa niona kana kwamba nachelewa. Ukiwa katika ule uwepo wa ujumbe ni kana kwamba hakuna hata mwaka mmoja ambao unabaki, yani unahisi kana kwamba yani ndo unaamuka ndani ya siku chache tu inatokea. Lakini ni kuonyesha hali halisi ya kwamba Mungu anataka tuwe tayari. Anataka tuwe tayari kwa sababu hatujui siku wala saa. Lakini unapokuwa katika uwepo, kwa wale wanaoona au wale waonaji wanaweza kunielewa ninachokisema, kwa sababu ujumbe unapokuwa umeupata tayari unahisi kana kwamba yani hapo hapo unaanza kutembea hata kwa mguu, unaanza kuhubiri, unaanza kutembea kila mahali ili uambie watu watangazie habari hizo. Lakini ni kwamba unapopokea ujumbe unaonyesha kana kwamba wewe msukumo, kana kwamba ni wakati huo huo. Kwa hiyo siwezi kujua kwamba inachukua muda gani, lakini niliona kana kwamba hakuna muda uliobakia. Hakuna muda uliobakia. Niliona kama yani tuko ndani ya muda wa nyongeza. Sasa muda wa nyongeza huwa haujulikani ni muda wa namna gani. Kwa hiyo ninaona kama Yesu yu karibu, yuko karibu kuliko maelezo, yuko karibu kuliko ninachokieleza. Kwa hiyo kama mtu ananisikiliza na anaona, ni vizuri afanye haraka kuanzia saa hivi aweze kujipanga vizuri, amrudie Mungu wake. Nashukuru sana. Baada ya ujumbe huu, unaweza kuwa na neno lolote ambalo unaweza kuhitaji kunishirikisha kwa njia yoyote, aidha kwa maswali ambayo yamkini umekutana, changamoto ambazo umekutana nazo ukahitaji ushauri au maelekezo fulani ya kibibilia, unaweza kunipata kwa namba zifuatazo. Unaweza kuandika 07, nitarudia 07 54 350 682. Nitarudia 07 54 350 682. Unaweza kunipata kwa mawasiliano hayo kama utakuwa na swali au na neno lolote au unahitaji maelekezo yoyote. Mungu akubariki. Ulikuwa nami Daniel Fanuel, mwanafunzi wa Yesu au mchungaji Daniel Fanuel wa Kahama. Mungu akubariki. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya yote na nimshukuru Mungu kwa ajili ya wewe ambao umenisikiliza. Baba, katika jina la Yesu, tazama watoto wako ulimwengu huu wanakusikiliza, wamesikiliza sauti hii, wamesikiliza ujumbe huu ambapo Bwana wa majeshi umenitumia kama chombo kuwafikishia ujumbe ya kwamba Yesu uko karibu kulichukua kanisa lako. Nami nawaleta mikononi mwako wote waliosikia neno lako. Mtakatifu Mungu wa Israeli, ninakusihi uwape neema Bwana wa majeshi, uwaondolee roho ya kupuuza. Yesu wasaidie, uwape moyo wa kunyenyekea, uwape moyo wa kutubu. Wote wote wanaosikiliza ujumbe huu Baba, wape neema ya kutubu, wape neema ya kukugeukia Bwana wa majeshi. Maana Yesu uliposema ya kwamba umekaribia, nilihisi kana kwamba hakuna hata mwaka mmoja uliobaki, nilihisi hakuna hata mwezi mmoja ambao umebaki, lakini njia zako hazichunguziki. Ninaomba neema yako Bwana kwa ajili ya wote ambao wamesikia ujumbe huu, wajiweke tayari, kwa sababu hatujui siku wala saa. Baba, wasaidie, maana ni nyakati za hatari, ni nyakati za jioni. Wape neema ya kukugeukia. Ninakuomba Bwana, uwape roho ya toba watoto wako wote ambao wamesikia ujumbe huu, na kushukuru kwa sababu utawapa neema ya kutubu, na utawapa neema ya kusimama pamoja na wewe, na utawapa neema ya kukutumikia. Mapenzi yako Baba na yatimizwe juu yao na juu ya kila mmoja aliyesikia neno hili. Ninasema asante kwa ajili ya neema yako Bwana, ni katika jina lako Yesu Kristo Mfalme, amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.